Naitwa Engineer Herini Mhina, manager wa TANESCO mkoa wa Arusha. Tuko kwenye banda letu hapa la 88, maonyesho ya 88 2020, maeneo ya Njiro. Katika banda letu la TANESCO tuna vitu mbalimbali tumewaletea wananchi wa Arusha na tunawasihi waje kwa wingi waweze kuona. Kuna application mpya kabisa, mtaelekezwa namna ya kuitumia kwa ajili ya kuripoti matatizo, kuripoti TBs na kuweza kuhudumiwa kwa haraka. Mtaweza kujifunza namna ya mita zetu zinavyofanya kazi. Tuna mita aina mbalimbali. Kutatolewa elimu pia ya namna ya kutumia vifaa vya matumizi majumbani. Wateja wetu wengi wamekuwa wakilalamika, wanasema bwana, natumia umeme mwingi, natumia umeme mwingi. Lakini ukifika hapa utapata elimu ya kutosha, utumie vifaa vyako vyote na umeme usitumie mwingi. Utatumia jiko, utatumia friji, utatumia taa, hutakuwa na hofu ya kutumia umeme baada ya kupata elimu. Shida kubwa inasumbua wateja wetu ni kukosa elimu ya matumizi sahihi ya umeme. Lakini pia tuna vitu mbalimbali kama umeta au red board zipo hapa. Tutatoa elimu hiyo kwa kuelekezwa namna kuzitumia. Wito wangu kwa wakazi wa Arusha na maeneo ya jirani waje kwenye banda la TANESCO. Tuna wataalamu waliobobea kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nyanja za mita, kwenye nyanja za hizo application za kuripoti taarifa zetu. Mtapewa elimu ya kutosha ambayo itakusaidia wewe mteja wetu kuifurahia huduma yetu ya TANESCO na kufurahia matumizi yako ya umeme. Lakini pia ningependa kutoa wito au tangazo kwamba TANESCO pia katika kupambana na wizi wa umeme tunatoa zawadi. Tuna wale tunaita informers au wasiri wetu ambao wanatuletea taarifa. Tunawapa zawadi au tunaita incentive. Kwa hiyo katika structure yetu ya incentive, ukituletea taarifa ya mwizi wa umeme wa taarifa 1 utapata 100,000. Lakini hiyo taarifa ikiwa ni wizi wa mteja yuko taarifa 2 utapata 200,000. Na hiyo taarifa kama ni mwizi yuko taarifa 3. Taarifa 3 ni viwanda ambavyo vinatumia, tunawafanyia metering kwenye umeme mkubwa au high tension. Ukituletea taarifa ya wizi na tukaithibitisha, basi utapata kitita cha 1,000,000. Lakini hatujaishia hapo tu, hata wale wanaohujumu miundombinu, kwa maana ya kwamba wanafungua bolt kwenye members zetu, wanafungua zile tower members, au wengine wanaiba mafuta transformer au waya. Ukituletea hiyo taarifa na tukamkamata tukamkuta na vile vitu, tutakupatia 500,000. Lakini hatujaishia hapo tu, ukituletea taarifa ya hujuma mbalimbali za kwenye mifumo, kuna watu wanahujumu mifumo ya luku au mifumo mingine ya shirika, basi utajipatia kitita cha 1,000,000. Kwa hiyo ni fursa pia, unapoona maovu yanatendeka, basi tuletee taarifa, na sisi tunatunza taarifa za wasiri. Informers, taarifa zao tunazitunza vizuri na tunahakikisha kwamba baada ya kufanyia kazi tunakupa reward yako. Kwa hiyo pia, lakini ni wito pia kwa wateja wetu wa mkoa wa Arusha, tuachane na tabia ya wizi wa umeme. Kama unahitaji umeme njoo ofisini, tutakuhudumia kwa haraka na kwa muda mfupi. Sasa hivi huduma zetu zimeboreka sana, na kwa kutumia hii TANESCO app pia huduma yetu imeboreka zaidi na zaidi. Kwa hiyo umeme sio ghali kama zamani ambapo watu wanafikiria umeme ni ghali au dhana iliyojengeka kwamba ni umeme ni ghali, lakini kimsingi kiukweli umeme sio ghali. Kwa hiyo tuache tabia ya kuiba umeme, kwa sababu unapokuwa umeiba umeme ukija kukamatwa, fedha utakazokuja kulipa ni nyingi zaidi. Lakini kuna tatizo lingine ambalo tunakutana nalo wakati wa ukaguzi wetu wa mteja kumuunganishia jirani yake umeme. Wengi wanasema wanakuwa hawana elimu, lakini sasa pia natoa wito au natoa hiyo elimu pia kwamba unapokuwa na umeme wako kwenye nyumba yako usimpelekee jirani yako. Ukimpelekea jirani yako tukikukamata, Ni kosa na kuna faini yake ni 300,000 na kitu. Kwa hiyo kwa nini uingie kwenye gharama ambazo hujazipangia na wala sio za msingi kwa kumpelekea umeme kijirani yako? Tumia umeme zaidi na zaidi. Kwa hiyo wakazi wa Arusha, karibuni kwenye banda letu la Nane Nane la TANESCO, mpate vitu vizuri na muweze kuboreka na pia muweze kuchochea maendeleo yenu ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla.